Assembly. The only way this government
Mapambano, bado mapambano. Mnataka nini? Musilale.
Its past glory. The chief officer must go.
Tunajua wagonjwa wanaumia, lakini tutafenyeje kama serikali ndio inatulazimisha kwenda mgomo? Hapa tuko na madaktari kutoka the whole of Nyanza region. Watu wa Kisumu wako hapa, watu wa Migori wako hapa, watu wa Kisii, watu wa Nyamira, na wote wameona yale ambayo madaktari wa Kisii wanapitia na wamesema enough is enough. Tumesema kwa kimombo, what we are experiencing in Kisii County is impunity manifest, disregard of rule of law manifest, na wamekataa abadan katan kufuatilia ile tunaita CBA between us and the county governments. Kwa hivyo mgomo huu utaisha tu wakati serikali ya Kisii itasema wacha sasa tuwapromote, wacha tuwapeleke shule muhitimu ndo muhudumie wagonjwa vizuri, wacha tuwalipe on time, and most importantly, iko kitu tunaita threats and victimization ambaye hatufurahii kabisa. Wacha madaktari wafanye kazi ya kuona wagonjwa, sio kazi ya siasa, sio kazi ya kuulizwa wewe uko pande gani ndo tuone tunakufanyia nini. Na kwa hivyo mgomo officially unaanza leo, na sita kamilisha bila kusema ile police brutality tuliona Nairobi against union leaders is taking us way back into the dark ages, even before tuone mwanzilishi wa hii nchi Jomo Kenyatta, is taking us way back when the white man used to hunt the black man. Hiyo pia hatunakataa na ina form basis of this strike. Kwa hivyo pia hii strike iishe, wale tunaita interns ambao wana run daily activities of the hospital must be posted.
Sisi hatuna lolote. County ifanye yenye inastahili kufanya, sisi tutafanya yetu. We have not closed window for negotiations. We gave 10 demands. Fanya hizo 10 demands, turudi saa hii kazi. Utaona tukirudi hapo tukiona wagonjwa we clear the right. But kama hamfanyi, muendelee kuvaa suti hapo ndani mkae, mkae tu. So what we are saying, no intimidation to union officials. Pay the 3 clinical officers, the almost like 11 healthcare workers who have not been paid now. Not only three For 24 months.
For 24 months.
For heaven's sake, how do you ignore that? Hata ukuwe nani? Ulipe mtoto wa mtu mshahara. Ameenda internship, amemaliza, amekuja hapa, anavaa nguo gani? We are not human. It is inhuman completely. So let us reason and act with the human heart. You cannot transfer people left, right, center. Ati huyu ameongea, nimeongea leo, transfer tena kesho. What is the effect by the so we cannot live an era of threats. We have a room for negotiations we gave you. Even now we have a room. Hata tukimaliza kuandamana tutakuja. Tutatoa hizi nguo tuvae zingine tuingie kuongea. We are ready for negotiations as long as our members benefit what we are agitating for.
Our Kisii County residents, I want to assure you that everything is normal in government and in our health facilities. Please don't shy away from bringing your patients to come and get their services from our health workers. Everything is good. Guys, the roadmap that we gave our health workers is very clear. We gave it with very clear timelines on the issues that they raised, and those issues, as agreed, will be addressed by the county government. That commitment was given by His Excellency himself. They will be addressed. And therefore, I want to urge our health workers to remain calm and be assured that their grievances will be handled very expeditiously by the all arms of government in Kisii County.